الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا ونور أبصارنا محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على السيد الأعظم والنبي الأكرم سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح المعارف وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح المعارف وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان، وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. اللهم صل وسلم بجميع الصلوات كلها عدد ما في علم الله على سيدنا محمد وآله ومن والاه في كل لحظة أبدا بكل لسان لأهل المعرفة بالله، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi, tunaoelezewa hali yake na mkewe Ummul Mu'minina As-Sayyida Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq, annahu alayhi salatu wa salam kana idha dakhala al-ashr shadda mi'zarahu wa ayqadha ahla, kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wa salam linapoingia kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi alikuwa akijifunga masombo, shadda mizarahu, kinaya ya kuwa hata ile ruhusa ambayo imetolewa katika Qur'ani kwa aliyefunga usiku wa saumu aweza kufanya kitendo cha halali na mkewe, pia hukiepuka kitendo hiko. Ndio maana ya shadda mizara, kujifunga masombo, na akawaepuka ahli zake na akawaamsha ahli zake. Qur'ani imezungumza kututhibitishia kwamba Uislamu si dini ya uzito, Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatakia wepesi, hawatakii uzito. Wakati walipokuwa wajikhini nafsi zao, wakijiumiza nafsi zao kwa kueleweka kuwa kukiingia mwezi mtukufu basi mtu hafai kabisa kufanya kitendo cha halali na mkewe kitandani, wacha mchana hata usiku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, la uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum, usiku wa saum mmeruhusiwa kufanya kitendo cha ndoa. Antum libasu hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, wao ni vazi kwenu nyinyi na nyinyi ni vazi kwa wao. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajua yale mazito mliokuwa nao, namna mlivyokuwa mkizi nafsi zenu, namna zilivyokuwa zikiumia katika suala hili. Mwenyezi Mungu ashawasamehe na ashawakubalia toba zenu, kwani katika dini ma ja'ala alaykum fi dini min haraj. Hadha janib, hunu ni upande kwamba katika dini Mwenyezi Mungu hakutuwekea uzito. Katika janib akhar, upande mwingine, pamoja na kuwa katika dini hatukuwekewa uzito, lakini yatakiwa bidii ya mja ionekane. Katika dini hatukuwekewa mazito, lakini bidii ya mja yatakiwa ionekane. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin, wale ambao jahadu fina, wamejipinda kwetu sisi, lanahdiyannahum, na sisi tutawaongoza subulana, njia zetu. Wenyewe ulama watuambia al-arifin billah, yoyote ambaye atafungua mlango wa nia moja tu mzuri katika maisha yake, basi fataha Allahu lahu 70 baba min abwabil qabul, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfungulia milango 70 ya kutakabaliwa. Mfano, ukasikia hali ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kama inavyoelezwa na Sayyida Aisha bint Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anha wa ardhaha, Ummul Mu'minin, akisema kwamba kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, alikuwa Bwana Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie, idha dakhala al-ashr, wakati linapoingia kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, shadda mizara, Mtume alikuwa akijifunga masombo, bimaana akifanya bidii kupita kiasi kuliko makumi yote mawili yaliyotangulia. Wa aiqadha ahla, na akiwaamsha watu wake. Na katika hali nyingine akituelezea, kana ya'takifu fil ashri, Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alikuwa akijifunga na msikiti tu katika kumi la mwisho kwa kuketi itikafu mchana usiku. Wa kana idha salla alfajr, alikuwa akisali alfajiri alayhi salatu wasalam, akishamaliza kusali basi dakhala mu'takafahu, ndio alikuwa akiingia katika sehemu yake ya itikafu. Alhamdulillah, hadikum Allah subhanahu. Alikuwa akiingia katika sehemu yake ya kuketi itikafu alayhi salatu wasalam, bimaana katika msikiti wake kulikuwa na sehemu, na haya ni mazoea, na sehemu ile ambayo kama umeizoea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akwambia itakuja kukushufaia siku ya Kiyama, kwamba ya Rabbi, huyu nilimzoea mimi aketi kipia hiki cha upande wa kulia wa msikiti wa Sheikh Jundani, kwa hivyo usimwadhibu, muingize peponi. Ya Rabbi, huyu nilimzoea mimi alikuwa keti katikati hapa, kile Ijumaa ikifika saa fulani yeye tayari ashahudhuria. Wa hakadha kana idha salla alfajr, Mtume alayhi salatu wasalam ilikuwa akishasali alfajiri ndio huingia mu'takafahu alayhi salatu wasalam. Ukasikia mfano wa hali kama hizo ambazo zazungumzwa na Sayyida Aisha, na wewe ukafungua mlango wa nia katika moyo wako. Na mimi insha Allahu taala katika Ramadhani hii, pamoja na kuwa nina kazi za watu, nina Kampuni nimeajiriwa, nina wafanyikazi wanisubiri, nina majukumu sijui ya masomo wa hakadha mengi, lakini natia nia Ramadhani hii ni muda wangu mwingi, yani wakati wangu mwingi ambao itakuwa sina shughuli ya mtu yoyote, nitaingia katika itikafu. Ikiwa hukupata kumi la mwisho lote usiku mchana, lakini asa kiasi kikubwa kisitupitie mabarabarani na katika mambo ambayo hayana maana yoyote, ukakosa ghanima ambazo kwamba ziko katika kumi la mwisho, ukafungua mlango nia kama hono. Basi elewa ya kwamba ulama wakwambia, ikiwa umejifungulia mlango wa nia mzuri katika moyo wako, katika maisha yako, fataha Allahu laka 70 baba min abwabil qabul, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakufungulia milango 70 katika milango ya kutakabaliwa. Kwa nini? Kwa sababu asema katika Qur'ani, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale ambao wamejipinda kwetu sisi na sisi tutawafungulia, tutawaongoza. Lanahdiyannahum kwa nunu tawqidi thaqila, lanahdiyannahum, tutawaongoza, tutawaongoza. Khudhil haqiqa, chukua hayo ni maneno ya hakika yasiokuwa na shaka. Mwanzo maneno ya hakika yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha maneno ya hakika huyo Mola ambaye ayazungumza ameyatilia taukid, kana kwamba wewe umwambia mtu wallahi billahi tallahi, unalolitaka kwangu mimi ushalipata. Ule mtu ataondoka pale, na ikiwa ni mtu akuamini na maneno yako ya ukweli, ataondoka ikiwa hana tembe ya shaka yoyote, moyo wake itmiinan, uso wake utakunjuka. Sasa Rabbul Arbab akwambia lanahdiyannahum subulana, tutawaongoza, tutawaongoza njia yetu. Fungua mlango wa nia mzuri katika moyo wako. Hakuna habari mzuri ambazo Muislamu atazisikia katika maisha yake kuliko kusikia asiratul atira, hali za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Walikuwa wakiacha shughuli zao zote kutaka kusikia Rasulullah alayhi salatu wasalam alikuwa akiishi namna gani, ili na mimi nijipambe na hali kama hiyo. Na kwa munasaba wa kumi la mwisho ambalo latuingilia la mwezi mtukufu wa Ramadhani, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ilikuwa hali yake ikibadilika. Kana ajwad, Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa ni mtoaji mno kupita kiasi. Wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadhan. Sayyida Aisha atuambia alikuwa ni mtoaji zaidi katika Ramadhani, na katika Ramadhani haswa haswa katika kumi la mwisho alayhi salatu wasalam. Wataka athari zako na harakati zako na mifano yako na hali yako ifanane na mtu gani bora zaidi katika dunia hii zaidi ya Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam. Toa katika Ramadhani, toa katika kumi la mwisho, saidia majirani wako, saidia maskini waliokuzunguka, watizame watu ambao hawana uwezo, uwasaidie, uwakundue katika maisha yao. Hatta bilkalimati tayyiba, ikiwa huna cha mfukoni wala kwenye mabenki yako imekauka, hata kwa kilima kizuri. Alkalimatu tayyiba sadaqa, kilima kizuri pia, maneno mazuri ni sadaqa. Alayhi salatu wasalam. Hali yako ikifanana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, utakuwa umeingia katika alama za kwamba wewe ni muumini katika waumini waliokamilika. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atuelezea katika hadithi nyingi zilizokuwa sahihi ya kuwa katika al-ashru al-awakhir, katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndio kutarajiwa zaidi kupatikana ndani yake Lailatul Qadri, ambao ni khairun min alfi shahri, usiku wa cheo ambao ni bora kuliko miezi elfu, bora kuliko miezi elfu. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, usiku wa cheo ambao ni bora kuliko miezi elfu. Aliwaambia masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, Ambao waliota katika usingizi ya kwamba Lailatul Qadri katika Ramadhani yapatikana usiku wa kuamkia 27, yani tarehe 27 mwezi 27, ile kuamkia Ramadhani ya 27. Walipokwenda kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, Mtume alayhi salatu wasalam awaambia, ara ru'yakum, naona ndoto yenu imeafikiana na Lailatul Sabi' wal 20. Kabla hata hawajaeleza, Mtume alayhi salatu wasalam awapatia habari. Wa hakadha kan, na namna hii ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, anaituambia ittaqu firasata almu'min fa innahu yara binurillah, ogopeni kutambua kwa mu'min. Mu'min atambua sana, kwani mu'min aona kwa nur ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huyu ni mu'min wa kawaida ambaye amejipinda katika njia anazozitaka Mwenyezi Mungu. Kaif sayyidul khalq, aingia sahaba anayeitwa Wabisa. Kabla hajazungumza anataka kuyazungumza, Sayyidina Rasulullah amwambia, ya Wabisa jita tasalu anil ithmi, e Wabisa, wewe kilichokuleta hapa umekuja kutaka kujua al-ithmu ni nini, madhambi ni nini. Ambia al-ithmu ma haka fi nafsik wal birru matma'annat ilayhi nafsuk, madhambi makosa ni yale ambayo yatia wasiwasi katika moyo wako, katika nafsi yako, na bir wema ni yule ambao nafsi yako yatulia. Sasa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aambia, naona ndoto yenu imeafikiana usiku wa 27, usiku wa kuamkia 27. Basi yoyote ambaye atataka kujipotolea aipate Lailatul Qadri, aitafute katika usiku wa 27. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akazungumza katika ahadithi tofauti ya kwamba Lailatul Qadri yapatikana zaidi, yani yatarajiwa zaidi katika kumi la mwisho. Ulama wakapondokea wakieleza ya kuwa katika hiyo laila, katika hiyo kumi la mwisho, yani katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani tunaloliingia kesho kutwa, Jumapili ndio laanza, yani Jumamosi usiku wake, leo 19, kesho 20, kesho ndio tumaliza kumi la pili. Kwa hivyo 21 ndio yaanza kumi la pili. Naam, hakadha. Naam, ulama wasema katika hilo kumi la mwisho, mtu ambaye ataka zaidi kuipata Lailatul Qadri basi aitafute katika Lailatul Witri ama Lailatul Autar, usiku wa kuamkia witri, usiku wa kuamkia 21, usiku wa kuamkia 23, usiku wa kuamkia 25, usiku wa kuamkia 27, hasa hasa 27, usiku wa kuamkia 29. Lakini kwa jumla katika kumi la mwisho lote wewe usikose kuitafuta Lailatul Qadri. Al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajar katika Fathul Bari, shareha ya Sahih al-Bukhari, ameeleza kauli nyingi za ulama zinazoambatana kulingana na ahadith ambazo zimesihi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam zinazozungumzia kuhusu Lailatul Qadri. Katika jumla ya waliozungumza, ya walioeleza wakisema Lailatul Qadri, usiku wa cheo katika Ramadhani ambao tuambiwa ni khairun min alfi shahri, hauna usiku maalum. Huu ndio msimamo, yani hakuna usiku maalumu kwamba hunu ndio usiku wa Qadri, usiku wa cheo. Bal al-Imam Sayyidi Abdullah Ibn Alawi ibn Muhammad al-Haddad Ba'alawi alayhi rahmatullah asema, na naona mimi napondokea zaidi katika rai hii Kulikoni la kuketi kutegemea ya kuwa Lailatul Qadri yapatikana katika kumi la mwisho. Na ni laila mutanaqila, ni usiku ambao wahama. Ikiwa Ramadhani ya miaka 5 iliyopita ilipatikana katika usiku wa 27, basi Ramadhani ya miaka 2 iliyopita haikupatikana 27, ilipatikana pengine mwezi mosi Ramadhani. Yani ile mwezi umeandama, leo ndio usiku wa kwanza kuamkia saumu mosi, yaweza kuwa ilipita hapo. Laila mutanaqila ni usiku ambao wahama, wagura, haupatikani katika usiku mmoja. Mal hikmatu fi dhalik, hikma katika hilo ni nini? Watuambia ulama, alhikmatu fi dhalik, hikma katika hilo ni ikiwa siku ya Ijumaa mumin umeambiwa ujiandae katika siku zako za wiki zote, katika siku ya Ijumaa uitoe siku hii ni uifanye ni kwa ajili ya kuijenga akhira yako zaidi, isije ikapitele fikra ya kishetani. Kuna watu hawaswali kabisa, lakini huswali Ijumaa peke yake, wakisema kwamba Ijumaa hufuta madhambi ya wiki mzima. Naam, Ijumaa hufuta madhambi ya wiki mzima, lakini si hivyo. Mambo ya lazima ni lazima uyatekeleze. Swala tano ni lazima uziswali. Wasema ikiwa Ijumaa tumeambiwa hivyo, na kadhalika mwezi wa Ramadhani tumeelezewa ya kuwa mwezi kama hunu Muislamu watakiwa uweke spesheli kwa ajili ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni mwezi ambao hakuna mfano wake katika miezi yote. Ni mwezi ambao masiku yake hayana mfano wake. Ni mwezi ambao masaa yake hayana mfano wake. Ni mwezi ambao kila kitu chake hakina mfano wake. Lailatul Qadri imefichwa, haikuelezwa wazi wazi kwamba ni usiku fulani kwa ajili ya Muislamu toka usiku wa kwanza mpaka usiku wa mwisho wa Ramadhani, uwe wewe wajipinda katika ibada. Ikiwa ulianza mwezi mosi, ile mwezi umethibitishwa umeandama, kesho ni Ramadhani, kuanzia usiku ule ukaanza na ibada, ukaendelea ibada zako kuanzia usiku wa kwanza mpaka usiku wa mwisho, mpaka kuthibitishwa ya kuwa masiku yote yani wewe hayakukupita ukawa mvivu katika ibada. Uchache swala ya Isha kwa jamaa na alfajiri kwa jamaa, basi wakwambia khudhil haqiqa, toa shaka ya kwamba lazima pana usiku ambao umekupitia wewe katika Ramadhani yako na ukaafikiana kuipata Lailatul Qadri. Sawa uwe umeijua kwamba hunu ndio usiku wa cheo kwa kuwaona wale malaika ambao wateremka wanaotuambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam hutembea misikiti yote na majumba yote ambayo yameandaliwa na ibada, wakaweza kuingia delegation ambayo yaongozwa na Aminul Wahi Sayyidina Jibril alayhi salam. Fatusafihu almu'minin, wale malaika wakawapata mikono waumini, na yoyote ambaye amepatiwa mkono na malaika basi huyo saida saadatan abadiya. Allahumma ja'alna min as-su'ada'i maqbulin. Yani yoyote ambaye atapatiwa mkono wa malaika khalas. Sasa kwa kuijua kwamba hii ndio Lailatul Qadri, kwa kuwaona malaika ama kwa kuona anwar ama kwa kuona mambo ambayo yatakupatia itminani kwamba leo ndio Lailatul Qadri, sawa uwe umeshuhudia hivyo, sawa iwe hukutambua, lakini madamu umesimama na ibada toka mosi mpaka mwisho, lazima pana usiku katika Ramadhani umeafikiana na ibada zako unazozifanya, swala yako ya magharibi na isha na alfajiri, toa tarawihi, witri, tahajjud, tuweke kando, qiraatul Quran, sadaqa. Lazima pana usiku ambao umeafiki ibada hizo zahesabika mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni ibada bora kuliko mtu aliyefanya ibada miezi 1000, miaka 80, zaidi ya miaka 83. Bora kuliko, sio kama, kuna tofauti kama na bora kuliko. Khairun min alf shahr. Al-Imam Sayyidi Abdullah bin Ali bin Muhammad al-Haddad akwambia, wakati utakapokuwa umeafikiwa wewe katika maisha yako kufunga Ramadhani 12, Ramadhani 12, Yani wewe una miaka 12 wafunga Ramadhani. Mwaka wa kwanza umefunga Ramadhani, mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, miaka 12. Yani wewe katika maisha yako unazo Ramadhani 12. Na Ramadhani zote 12 ukaweza kusimama kwa ibada toka usiku wa kwanza mpaka usiku wa mwisho. Ni lazima umepata Lailatul Qadri katika jumla ya Ramadhani 12. Zikipigiwa hisabu, wewe una ibada ambao umefanya zaidi ya mtu ambaye ameishi miaka 1000. Neema kabira, neema kabira. Fi al-fadl al-ashr al-awakhir, katika fadla ya kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, haitakiwi mwanadamu Muislamu ambaye amwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anayempenda mtume wake Muhammad alayhi salatu wasalam kutakasal, kurudi nyuma, kuwa mvivu. Kafa bil mar'i aran an tarahu min ash-shani ar-rafi'i ila inhitati. Yatosha kwa mtu kwa kuwa ni aibu mtu kama yule atoke katika daraja za juu aende katika kupomoka, yoteremka. Tulitoa mfano watu wakacheka. Ulikuwa ni rais wa nchi wewe, leo umekuwa ni askari gongo washika mlango. Japokuwa kibinadamu yawezekana, lakini ni aibu. Vipi from watoka katika president, yani umetoka katika urais, umekuwa rais, ukaja mara ukawa ni office boy, kisha ukaende mpaka ukaangukia ni askari gongo. Aib. Kafa bil mar'i aran an tarahu min ash-sha'ni ar-rafi'i ila inhitati. Ramadhani ilipoanza ilikuwa swala za jamaa hazikupita. Ramadhani ilipoanza ilikuwa huko katika mambo ya upuzi. Ramadhani ilipoanza ilikuwa Qur'ani wewe haikupita. Leo yaingia kumi la mwisho, wataka kudhihirisha kwamba mimi hali yangu mimi na Muhammad ibn Abdullah ni baina samai wal ard. La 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 la. Yani vipi mimi nidhihirishe hali yangu mimi na Muhammad ibn Abdullah ni baina mbingu na ardhi? Naam, wadhihirisha hali yako hiyo kwamba wewe na Muhammad ibn Abdullah ni baina samai wal ardh, baina al-mashriqi wal maghrib, ya kwamba wewe katika kumi la mwisho watoka mabarabarani uende katika machafu ambayo yaendelea. Wewe katika kumi la mwisho ndio waanza kuwaaga misikiti. Wewe katika kumi la mwisho ndio waanza kuaga ibada zote ambazo ulikuwa ukizifanya. Ma hakadha kana Muhammad ibn Abdullah, namna hii ni sivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alikuwa akijipinda katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alivyokuwa akianza Ramadhani sivyo anavyomaliza nao Ramadhani. Leo tuko katika mwisho mwisho wa kumi la pili, Ramadhani 19. Bimaana ni kumi la maghfira hili la malizika. Baada ya kwamba tumelimaliza kumi la rahma, kumi la maghfira tulimaliza kwa leo na kesho. Hatujui ni nani katika sisi ambaye amesamehewa madhambi yake akafutiwa na akastiriwa aibu zake. Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu sisi sote, azistiri aibu zetu, atakabalie tauba zetu. Na tunapojitizama katika maisha yetu tupata tuna sababu nyingi za kukosa msamaha wa Mola. Tunapojitizama sisi hali tunazoendelea nazo, tujipata tuna sababu za msingi nyingi za mja kuukosa msamaha wa Mola wake. Ikiwa mja hukosa msamaha wa Mola wake kwa sababu ya watu kuteta, hakuna katika sisi walioteta, wako mpaka wa leo, mpaka kuendelea, mpaka Ramadhani yamalizika. Ikiwa watu hukosa msamaha wa Mwenyezi Mungu kwa kukatana kizazi chao, hakuna watu ambao wamekatana kizazi chao, yani ndugu kufa kutozikana, wako biathafil asbab, kwa sababu ambazo hazina maana yoyote. Ikiwa msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukosekana kwa mtu kufanya jambo ambalo ni zito kuliko mtu kufanya zinaa mara 30 katika Uislamu, alghiba, usengenyaji, kusengenya. Wenyewe watuambia alghibatu ni ashad min 30 zina fil Islam, yani ghiba kule kusengenya mara moja, uzito wa madhambi yake ni mzito kuliko mtu kufanya zinaa mara 30. Tupitiwe na nyakati zetu nyingi, ndimi zetu hizi ni mursala, Ndimi tumeziachilia fulani fulani kadha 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 kadha. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuhu wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Hivi nyinyi mwapenda mmoja wenu ale nyama ya nduguye hali ya kuwa ni maiti, mtalichukia hilo. Ikiwa mtu hukosa msamaha wa Mwenyezi Mungu na hukosa pepo ya Mola na aljannatu alayhi haram, kwa kutia fitna kati ya watu wawili walioshikana mpaka wakatengana, akawasha moto, ikiwa ni mume na mke wakaachana, ikiwa ni ndugu wakateta, ikiwa ni marafiki wakakatana. Tunao watu ambao tumetuzunguka katika maisha yetu, waliyadhu billah, almurjifuna fil madina, ashabu nifaq, wanaochukua maneno wakipeleka huku na kule. Wametuzunguka katika maisha yetu, tuishi nao katika jamii yetu. Bimaana Mwenyezi Mungu akitutizama, ikiwa ni sababu za hawa mimi kutawasamehe madhambi yao bado wanazo, lakini tuna Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam anayetupatia itminan, utulivu wa roho zetu, ya kwa kuwa yoyote ambaye aamini la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ni masturul hal maghfuru dhanb, hali yake itastiriwa na madhambi yake atasamehewa. Katika suratu Muhammad Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanzo mwanzo atuambia wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu na wakaamini yaliyoteremshwa kuteremshiwa Sayyidina Rasulullah, wa amanu bima nuzila ala Muhammad, nini mbele? Kafara anhum sayiatihim wa aslaha balahum. Amanna billahi wa amanna bi rasulillah. Qur'ani yatuelezea kwamba wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu na wakaamini yale ambao wameteremshiwa Muhammad, kafara anhum sayiatihim, Mwenyezi Mungu atawasamehe madhambi yao, wa aslaha balahum, na atawatengezea hali zao. Tuna Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam ambaye Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'an, walau annahum idh-dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allaha tawwaban rahima. Lao wao watajidhulumu nafsi zao, fastaghfirullaha ja'uka, wakakujia wewe Muhammad, ja'uka, wakakujia wewe Muhammad, la ghair, sio kumwenda kwa mtu mwingine. Jauka, wakakujia wewe Muhammad, fastaghfirullaha, wakamtaka msamaha Mwenyezi Mungu, kalia na Mola wako, wastaghfara lahumur rasulu, na Mtume Muhammad na yeye akawatakia msamaha. Yani wakati alipokuwa hai Mtume Muhammad maisha yake yote ni hai, na hakuna uhai zaidi ya uhai wake, na hakuna hai bora zaidi ya uhai wake katika marahili ya hayati yake yote. Uhai wake alipokuwa fauqa al-ardhi duniani, uhai wake akiwa aishi katika kabri yake Madina, uhai wake atakaposimama siku ya kiyama kuwashufaia ummati wake. Jauka, wakakuja wewe Muhammad, fastaghfirullaha, wakamtaka msamaha Mwenyezi Mungu, wastaghfara lahumur rasul, na mtume na yeye akawatakia msamaha. Anayetuambia hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum, uhai wangu wa hapa duniani ni khairi kwenu nyinyi ummati wangu, wa mamati, na uhai wangu ya kaburini kwangu, ndio maana ya mamati khairul lakum, ni bora kwenu nyinyi. Masahaba wakashangaa, vipi ya Rasulullah, kaburini kwako pia ukiweko ni khairi kwetu sisi, vipi ya Rasulullah? Akamwambia tu'radu alayya a'malukum, matendo yenu mnayoyafanya yapitishwa kwangu mimi. Fa in ra'aytu khairan hamidtu Allah ta'ala, nikiona ni ya khairi mmeyafanya basi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in ra'aytu sharran, na nikiyaona mumetelezeka mkakosea mkayafanya ya shari, nikapitishiwa nikaona mlioyafanya ni ya shari, istaghfartu lakum, huwatakia msamaha. Sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi.
Vipi aona Bwana Mtume Muhammad na hali ya kuwa ashaondoka? Ndivyo Qur'an ilivyotuelezea, aona na aonesha na Mwenyezi Mungu. Wa qul i'malu, Qur'an yatuambia sema fanyeni, fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu, amali zenu ataziona Mwenyezi Mungu na mtume wake, wal mu'minun, na waumini pia wataona amali zenu. Bimaana matendo yetu sisi tunayoyafanya yawe mazuri yawe maovu, wanaoyaona ni watu sampuli tatu. Mwanzo ni yule ambaye la yakhfa alayhi khafiyatun fil ardi wala fis sama, hakuna kinachofichamana kwake yeye mbinguni wala ardhini. Allahu jalla jalaluhu wa ta'ala fi ulah. Fasayara Allahu amalakum, Mwenyezi Mungu ataona tu matendo yenu. Na wa pili anayeona ni Habibullah Sayyidul Khalq alayhi salatu wasalam wa rasuluhu, na mtume ataona. Ndio akasema tu'radu alayya a'malukum, matendo yenu mnayoyafanya yapitishwa kwangu mimi. Fa in ra'aytu khairan, nikiona ni ya khairi mmeyafanya, hamidtu Allah ta'ala, kumshukuru alhamdulillah, fulan bin fulan amefanya kadha na kadha na kadha na kadha, alhamdulillah. Basi mabilioni ya watu wote hivi yapitishwa kwa mtume na mtume au amtambua kila mmoja. Kwa ni malafi yako katika mitandao ya kijamii wale huenda mistake wakachukua malafi yako wakaipeleka kwa mtu mwingine. Password yetu kila mmoja na password yake, sio? Sisi sote tuamue tuingie katika mtandao wote wa kijamii, aidha katika YouTube ama katika FB ama Instagram, kila mmoja aamue kutia password yake, afanye kusudi kutelezeka password moja tu, leta moja tu aikosee. Na sisi sote milioni tufanye hiyo kwa mara moja. Ile haitosema ngoja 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 nifanye huyu kisha nifanye huyu kisha nifanye huyu, ama yafanya hivyo wote pale pale huja answer, una nini, wrong password, sio pale pale hukupatia answer. Na hizi ni vitu ambavyo kwamba vimetengenezwa na mwanadamu. Kefu yule ambaye amependwa na Mwenyezi Mungu akachaguliwa, ambaye aambiwa wala sofa yu'tika rabbuka tu'radu alayya a'malukum, matendo yenu mnayoyafanya yote hupitishwa kwangu mimi. Fa in ra'aytu khairan hamidtu Allah ta'ala, nikiona ni khairi mmeyafanya humshukuru Mungu. Wa in ra'aytu sharran istaghfartu lakum, na nikiona ni shari huwatakia msamaha. Tuna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ambaye tumemweka ni mlango wetu kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu atakabalie saumu zetu, Mwenyezi Mungu atufutie madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atakabalie tauba zetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikie kwa yale ambao amewafikia waja wake wema waliotangulia, na sisi atuafikie katika hayo, tukutane na wao. Allahumma alhiqna bisulahai wasalihin, Mwenyezi Mungu atukutanishe na hao waliosilihi na wema waliochaguliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tuna Rasulullah, tuna mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye kana kathiran ma yasalu Allah an yaghfira li ummatihi, ambapo mara nyingi yeye katika dua zake alizokuwa akiziomba ni ya Rabbi wasamehe ummati wangu. Siku hiyo ameketi na Sayyida Aisha binti Abi Bakar As-Siddiq radhiallahu anha wa ardhaha, amwambia utaka nini? Ambaye Rasulullah, niombe Mungu. Mtume akamwambia Allahumma ighfir li Aisha binti Abi Bakar ma qaddamat wa ma akharat wa ma asarrat wa ma a'lanat. E Mola, msamehe huyu Aisha binti Abi Bakar madhambi yake aliyoyafanya kwa dhahir na aliyoyafanya kwa siri na aliyoyatanguliza na aliyoyachelewesha. Saida Aisha asema nikafurahi nikacheka mpaka kichwa changu kikaangukia katika mapaja bwana Mtume Muhammad. Mtume alayhi salatu wasallam amwambia asarratki da'wati, yani maombi yangu yamekufurahisha? Ambaye kaifa la ya Rasulullah, vipi yasinifurahisha maombi ulioniombea? Waniombee e Mola, Mungu akusamehe madhambi yako yaliyotangulia na yatakayokuja, uliyofanya kwa dhahir na uliyofanya kwa vipi? Ambia ama wa innaha la da'wati li ummati kulla sala, ndio maombi yangu ninawaombea ummati wangu kila nikiswali. Kila nikiswali mimi nawaombea ummati wangu, Allahumma ighfir li ummati ma qaddamat wa ma akharat wa ma asarrat wa ma a'lanat. Katika riwaya ama wa innaha la da'wati li ummati kulla layla, ndio maombi yangu ninawaombea ummati wangu kila usiku nikisimama. Wewe mmekuombea mara moja tu umefurahika na Mungu ashapitisha kabuli, lakini ummati wangu mimi nawaombea kila usiku, kila nikisali, Allahumma ighfir li ummati ma qaddamat wa ma akharat wa ma asarrat wa ma a'lanat. Maana maneno haya ni kwamba asbabu zote ambazo umezishika wewe Katika hili kumi la pili tunalolimaliza, kumi la maghfira, ili kutaka kusamehewa madhambi yako, basi sababu ya msingi iliyokuwa ya juu zaidi, mshike Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam, ambaye lao utatetelezeka ukakosa adabu katika janibi yake, ukatoa maneno ya ukosefu wa adabu, sauti yako tu ikapanda, basi wata kumi hili la pili, hata makumi yote yaliyopita, wata miaka hii ulionao, miaka yote iliyopita, amali zako zote zaporomoka. La tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabiy wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Msikose adabu kwa Bwana Mtume Muhammad, isije amali zenu zikapomoka na hali yako nyinyi hamutambui. Ya Rab, kwa baraka ya waliofunga na ukawatakabalia saumu zao, na sisi tukuomba ya Rabbi utakabalie saumu zetu, ala ma kana fihi min tasahulina wa taqsirina wa illa bifadlika tafaddal alaina. Allahumma ij'alhu kafaratan lima sabaqa min dhunubina wa ismatan fima baqiya min a'marina. E Mola, jalia Ramadhani hii iwe ni kafara, yafuta, imefuta madhambi tuliyoyatanguliza katika umri wetu, na iwe ni kinga ambayo itatulinda na kutokukosea katika umri wetu uliosalia. Ya Rab, tujalie sisi sote na Waislamu wote kwa jumla duniani iwe ni katika wale ambao wameafikiwa kuipata Lailatul Qadri, ambao ukaifanya kwa wao ni khairun min alf shahri, pamoja na ujra mkuu wa maadhim al-ajri wa karimi adh-dhukhri wa ma kana fihi min birrin wa dhikrin wa shukrin fataqabbalhu minna wa ahsin qabulana. Ya Rab, kwa baraka ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kipenzi uliomchagua ambaye umemwambia wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha. Ya Rabbi, kwa baraka ya Bwana Mtume Muhammad na kwa utukufu Bwana Mtume Muhammad, urahamu ummati Muhammad, wasamehe ummati Muhammad, watakabalie toba zao ummati Muhammad, wastiri hali zao ummati Muhammad, zitengeze hali za ummati Muhammad. Ya Rab, kwa baraka ya Bwana Mtume Muhammad, usituondoshe hapa ila madhambi yetu umetufutia, aibu zetu umetustiria, haja zetu umetutekelezea, maiti tulionao umeturehemea, yakundue makaburi yao ya Rab, yafanye raudha min riyadhil janna, wastarehe na wafurahike kwa kujua ndugu zao huku nyuma walioacha, wawaombea Mungu kuwamiminia madua, rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Ya Rabbi, huombwi kupitia kwa Bwana Muhammad ila hujibu dua. Kila aliyehudhuria hapa ya Rabbi ana haja zake. Kwa baraka ya Bwana Mtume Muhammad, ya Rabbi tekeleza haja tulizonazo. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.